So when should a mother come? Yani aseme kama kuna shida sasa, akiwa when she's having fevers, persistent fevers, yani temperature iko above 38 degrees, 38.5, yeah, na yuaumwa.
Naam.
So that is the time she really needs to come, because sometimes kitu ama ile wekundu wa yazidi ama wasikia viungo vauma, kama mtu akiwa na ile flu, joint pain za uma.
Yazidi, ah.
So yaweza kuwa it's progressing into mastitis, alafu after mastitis now it develop into abscess. Abscess nini? Jipu.
Ah.
Yeah, where now they have an abscess. Now hiyo abscess, yani utaona breast kwa ngumu, inkuwa yani mvimba, yeah, na ukishika hivi it's very tender, yeah.
Naam.
So usually what do we say? We have to, lazima afanywe ultrasound, angaliwe hii ni maziwa ama ni usaha.
Ah.
Okay, because sometimes you can have a blocked duct. Okay, lakini a blocked duct haikupatii ile symptoms ya homa nini, it will just be painful hapo kwa ziwa. And why, unlike ukipata abscess, now you'll have fever, joint pains, yani huwezi, yani homa, yani wewe you can't, you tafikiri, you can even think it's dengue, all these very acute illnesses, kumbe it's a mastitis ama a breast abscess.
Naam.
So a lot of times hiyo lazima mama either ipasuliwe. If it's something small you can just drain the pus, lakini if it's a lot of times huwa ni kubwa, so we end up lazima apelekwe theater, akatwe that place, aitoke usaha, and then apawe na hizo antibiotics na painkillers.
Fanya surgery. Na hii it's rare ama ni It happens?
No, it happens. Okay, yeah, it happens. Not, yeah, you can say it's rare. Well, but I've seen a couple of cases where now I have to refer kwa surgeon to actually go and drain the abscess. You try antibiotics, antibiotics are not helping. Yeah, alafu sasa it's now localizing, yani waona kama ile usaha ya pamoja ya localize, then the minute usaha utoke, mama yuko she's better.
Iko sawa.
But then we remember, mtu akiwa na hii mastitis na hizi, we encourage the mother to breastfeed. A lot of times mtu atakwambia niandike dawa za kukausha maziwa. It's like they've given up, na hizo challenges. Akwambia, "Ah, mimi basi, mimi sitaki tena kunyonyesha, I've done my best, lakini hii kila saa kupata hizi infection na nini." So we tell them, okay, you have to continue.
Naam.
If you stop breastfeeding, now maziwa yatajaa and Yeah, exactly, yatamaika, yani your breasts are leaking, and not that it's because mtu aogopa sasa, aogopa that pain.
Yatamaika.
Okay, so hiyo si dawa. Dawa is come, we assess shida iko wapi, we treat, we advise you so that usiwe na hizi problem. A lot of times if they are painful, kabla kunyonyeshwa, ambia chukua kitambara cha vuguvugu, okay, put on your breast before breastfeeding. Na after breastfeeding you take a cold towel, sasa ndo ukaweka sasa ile, it really helps with the pain. So I know it's not many women want to stop breastfeeding, ni hizi challenges ambao zawafanya. Alafu nowadays we're having like this young girls wakwambia, "Ah, mimi sitaki, titi yangu ashashuka sikinyonyesha." Subhanallah, yani Allah created you, okay, as a woman to breastfeed, na kila ukibreastfeed but it's bonding for the baby, it's healthy.
And man.
Yani I don't want to repeat last week's, lakini the number of visits your baby goes to the hospital, na wewe pia mwili wako arudi haraka, yani pia ile the chances of breast cancer are low, yani the benefits, subhanallah. Yani if anyone knows, you would struggle to breastfeed at least for 2 years. Mpaka kwenye Quran, Surat al-Baqara, intaja kuhusu breastfeeding.
Kweli.
So that is, I mean, it's a blessing if you are able to breastfeed. And even Watoto akikuwa wana imani, yani those breastfed children. So